Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ni muda gani muafaka wa kuomba pesa au hela kwa mpenzi wako?
Hii ni mada kidogo ya kijamii, tunajaribu kuelimishana na kushauriana. Ni muda gani mwafaka ambao unafaa kuomba msaada kutoka kwa mwenzi wako, kama ni mchumba, ndo yaani mmeanza wiki moja uanze kumwambia shida zako, usubiri mwaka mmoja, msubiri mwe miaka 5 ndani ya ndoa.
Mi nasema kwamba muda mwafaka wa kuomba hela ni pale ambapo yani mnakuwa mmekubaliana, yani umeridhika na huyo mtu kwamba atanioa. Kwa hiyo kama ana shida na ana uwezo wa kunisaidia naweza kumwomba.
Kwanza huo uchumba wenyewe sasa hivi wameanza kujuana muda mrefu.
Ehe.
Hakuna kusema umepiga hodi kauliza hapa kuna mchumba, hamna. Mnaanza kujuana nyinyi, mnakutana nyinyi wenyewe mtaani, mkazoeana huko, mkaamua sasa ndo tuoane.
Mmekutana mtaani.
Kwa hiyo ni muda wowote mwafaka mnasaidiana.
Hata siku ya kwanza.
Siku ya kwanza inakuwa sio rahisi, utaona aibu.
Sasa ana matatizo, anakuelezea kwamba ana matatizo.
Sio wote wenye aibu baba, watu wa binti. La, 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 la. Kwa hiyo muda gani wewe unavyoona, unavyo research yako tu ndogo ndogo kama mlezi wa nchi hii, mmoja wa mama wa Kitanzania, mbunge wa ulezi wa Tanzania. Wewe.
Sasa kama mtu mwenyewe unataka kuona naye sasa tutamkimbiza, sema leo leo na mzinga tayari.
Kwa hiyo muda gani ambapo mabinti
Wa kupiga mzinga.
Angalau muzoeane zoeane kidogo, namwambia mwenzangu, si unajua tena hapa iko hivi iko hivi, na yeye anaelewa.
Kama muda gani? Wiki, mwezi, miezi, mwaka?
Muda ambao mzuri wa kuomba ambapo tayari ushapeleka barua, tayari ushakubaliwa, ndio unaweza ukamuomba, lakini sio kila siku.
ndio wewe una
Hata wiki mbili wiki tatu, si mnakuwa kila siku mnakutana wapenzi tena.
Na baada sasa ya hiyo mzinga wa kwanza unakuwa unaweka muda au ukiwa na shida ndogo tu yoyote ya vocha au
Unasema.
Hiyo tena haipendezi. Kama una shida ya vocha, kama unataka kumpiga yeye, si mbipu tu atapiga yeye.
Kuna wadada wengine ambao yani hana uhakika kama yeye mwenyewe anakuwa labda hajakubali kama huyo mtu atanioa, lakini as long as anaona kama ana hela anaweza akaomba, ingawa sio vizuri. Lakini wewe si umesema muda mwafaka. Ehe, mi naweza kusema muda mwafaka ni kama dada alivyosema, umeshapeleka barua, umekubaliwa, then.
Kuomba inatokea tu. So kama mtu unaweza ukajimiliki na ukafanya shughuli zako na una uwezo wa kipato kwamba unakipata, basi haina haja ya kumwambia. Wajibu wake mwenyewe anaujua, na ikifika mwenyewe wajibu wake atakugawia kile kipato kinachotakiwa, kwamba mwenzangu nimeshakaa naye muda mrefu, labda mwezi, wiki mbili, wiki tatu, kwa hiyo ana haki nimpe pasenti fulani kwamba naye msaidie katika matatizo yake.
Wiki tatu tu uanze kutoa hela.
Inategemea kwamba nyinyi wenyewe mmekubaliana vipi.
Tushushe watu afu tukirudi mada itaendelea. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na tunaendelea kujadili mada ya kijamii. Tunajaribu kuangalia je, ni wakati gani mwafaka kuombana hela kati ya wachumba, na je ni haki kutoa hela kwa mwanaume kwa mwanamke au ni pande zote? Mitazamo ya Watanzania.
Lazima utajua kwamba mimi huyu anataka kunichuna au mimi namtumia kwa kusema kwamba na starehe, lakini kwa ujumla
Ngoja kwanza. Au mimi namtumia.
Kwa kutaka starehe.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo inamaanisha kuna wakati hata sisi wanaume unatoa hela ili umtumie.
ipo. Yaani tukienda kwenye asili kabisa, binadamu ni binadamu, lazima ana mahitaji yake na huyu ana mahitaji yake.
Interesting hiyo. Twende asili. Yeah. Aha.
Sasa ndio maana tunafika sehemu tunasema hata akina Bibi Kirobota wakisema kwamba haki sawa haitafikia, kwa sababu mpaka mara tunaiongelea hii ni kwamba tunajadili nani apewe, lakini anayeonekana kupewa ni mwanamke.
Sawa sawa.
Wakati ilitakiwa hata mimi wakati mwingine ninapokuwa na shida nitoe shida kwa mwenzi wangu, jamani, mimi kulingana na wewe ulivyo kule kwenye labda mradi wetu kule, hebu nichomolee shilingi kadhaa unipe. Lakini utakuta hali halisi ya Tanzania na hali halisi ya dunia kwa ujumla, mwanamke ndiye akutaka kupokea.
Na anapopokea transaction inakuwaje?
Sasa unakuta
Kwamba lengo ni kupokea, ulisema kitu kutumia. Kuna wakati tunatoa ili tumtumie, tuna wakati tunatoa, unajua unaamuaje sasa huyu na ni kiasi gani? Kwamba huyu natoa nimtumie, huyu natoa niwe naye, huyu natoa nioe, huyu
Itatokana na kipato chako ulichonacho wewe utatoa, kwa sababu mimi nikionga nyumba kuna watu wanaonga gari eh?
Unatoa tu. Ona hiyo. Rudia tena.
Mimi nikionga nyumba kuna mtu anaonga gari. Ni vitu ambavyo vya kijamii
tunaishi navyo.
tunaishi navyo.
Bwana samahani, ushawahi kuonga labda nyumba au gari?
Hapana.
Ah, bwana.
Kwa wewe
Baskeli, kitu kidogo.
Eh?
Baskeli, pikipiki.
Hapana.
simu.
Simu nimeonga.
Wewe kweli?
Okay.
Unaona?
Na ulichukua muda gani mpaka umpe simu? Yaani unaangalia vigezo gani? Kwa sababu that's ndio mada yetu.
Mimi huwa nasema asili yangu mimi kigezo ni pale ninapokuwa nacho na kisema mwenzangu kinaweza kupata. So, hawezi kuniomba kitu ambacho mimi sina, na kama sina nitamwambia mimi sina.
Aha. Wakati wa kuelimika kupitia kona Bi Kiroboto umefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Niambie mambo yanakuwaje?
Salama.
Sasa mimi nilikuwa nakuhitaji jioni tukutane.
Itakuwa vigumu.
Tukutane bwana jioni tule dina pamoja.
Haitawezekana.
Kwani unakalia wapi?
Mbona nataka na mpaka nakokaa?
Si nikufuate?
Ah, haiwezekani.
Basi nipe namba yako ya simu basi.
Nipe namba yako.
Ah, chukua namba yangu. Umeandika? Hebu nione kwanza nihakikishe bwana.
Tayari. Hii hapa tayari.
Ah. Au uandike na kwenye karatasi usije ukasahau.
Subiri. Subiri, subiri. Ah. Nimesahau samani. Simu yangu imeishiwa vocha. Unaweza kunipatia 2000 ya vocha?
Nimesota.
Asante.
Sawa? Kwa hiyo baadaye au sio?
Haya, asante.
Haya poa.
Haya. Halo?
Halo?
Mimi yule dada tulikutana pale njiani.
Ah, Neema. Mambo vipi?
Samani, samani, samani kidogo, nipigie, simu yangu haina hela, nipigie.
Ah, subiri nikupigie. Halo?
Sasa nilikuwa nasema hivi. Nimepigiwa simu sasa hivi mjomba wangu hali yake sio nzuri, unaweza kunipa shilingi 50,000?
50,000? Ah, wanawake wa siku hizi sijui vipi. Yaani nikutana naye asubuhi sasa hivi anataka kuninyonyoa 50,000. Asubuhi nimeona naye. Sasa hivi anataka 50,000. Anaona hela tunaokota. Jinga huyo.
Mambo Bikiroboto umeona, Samada inaendelea.
Lakini kama utafuta pesa na unajua pesa ni ngumu na inatafutwa vipi kwa ugumu wake, huwezi ukalalamika ukaona tu ni jambo la kawaida kama hata kupa pesa.
Inategemea. Kwa mfano labda mimi hapa labda nikapata mchumba anataka kunioa, labda nikapata pengine labda nikapata shida, nikakuomba bana, labda naomba unisaidie shilingi 10,000. Labda uniambie labda subiri mpaka labda baada ya mwezi. Sasa mwezi kweli 10,000 na unajiandaa unataka kuoa, sidhani itakuwa yani haujajipanga.
Dada, nimemuelewa. Unajua kuna nyinyi wavulana wa siku hizi mna tabia. Siku hizi mvulana yuko tayari
Mimi sio siku hizi, mimi nimeelezelewa kisamani. Labda hao mavazi tu hayo.
lakini unavyoonekana kama wa siku hizi. Haya.
Aha.
Yaani wakaka wa siku hizi labda niseme wana tabia, anakubali hata akakope mkopo shilingi 500,000.
Yeah.
Ampate tu yule binti.
Ah, hey.
Ana pa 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 zikiisha ile pwa na yule jamaa nga.
Labda
Unajua sasa hivi ukina dada wana msimamo.
hao. Labda hao. Suluhisho dada, sasa watu wapeane hela wasipeane, tusubiri mpaka miaka 2 ndani ya ndoa ndo aanze kutoa, akupe account number siku ya kwanza uanze kuingiza kila mwezi, iweje?
Kupeana ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo ukiwa na mpenzi wako mshakaa mshazoeana miezi mitatu, minne, mwaka, kwa hiyo kumpa pesa ni jambo la kawaida tu.
Mimi naona kama inaathiri. Kwa sababu kama wewe umezoea kweli labda mchumba wako kumpa labda 50,000 kwa siku au 100,000, ikitokea kwa sababu unavompa vile na umetegemea kwamba utamuoa unamzoesha, umeona eh? Sasa anavyozoea vile, siku labda ukija kuacha kazi, sidhani kama atakuelewa na ushamzoesha kivile. Kwa labda anashauri kwamba sio vizuri sana wakati wa uchumba, yani ukawa unampa mtu hela hela nyingi, no. Labda mpaka kuwe na shida ambayo
Ah. Kwa hiyo tuwe wabaili mpaka ndoa. Safi. Dada mimi
Na sasa kuna wengine ndio ungekuwa na baili anaachana na wewe.
huyu dada ni kama ananiacha mimi sio benki.
of course, yeah.
Brother, wewe mfano mzuri, je, utakuwa mbaili au kwa staili yako wewe inarahisisha maisha?
Kakwambia yeye anamwaga tu.
Mimi nafikiri kuhusu swala la maisha ya mahusiano na maisha ya mtu kuishi na mtu yanatokana na yeye alivyo.
Na ngoje suluhisho.
Na sasa hivi kwa dunia nzima mapenzi yamebaki ya pesa.
Yamebaki ya pesa.
Yamebaki ya pesa kwa sababu mpaka mimi ninavyosema hivi, labda kama waliolewa na kina mama zetu. Hivi tulivyo wote walio kwenye ndoa hakuna aliyeolewa. Kwa nini? Ni kwamba akija mtu ambaye ni Bill Gates hapa Tanzania akasema Bi Kiroboto mimi nakuchukua. Wewe huwezi kusema mimi naacha naishi kwenye ndoa yangu.
Alafu unitake radhi, unanitolea mfano sana na mume wangu.
Ni fedha. Anakuwa mkali. Kwa hiyo unachosema ni kwamba hizo fedha,
Yaani fedha ndo zimekuwa zimetawala mambo yote sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuziepuka.
kwa hiyo akija, kwa hiyo tajiri akija na kimke changu hapo ni hatari.
Ni hatari. Na labda nikueleze kitu kimoja, jamii zote tunajua hata viongozi. Utakuta kiongozi mwingine yuko tayari hata mfanyakazi wake. Umenielewa? Kwamba kwa sababu ana hela, mama anatoka yeye anakuja. Mama vile vile ni kiongozi, anaona ana hela, yuko tayari kuchukua mtu yote kwa sababu ya hela zake, bila kujali umri wala nini.
Kwa hiyo mimi naona basi tusipeane kabisa. Wote
Hapana, kupeana ni moja ya maisha.
ndio imeharibu.
Lazima tupeane na tuweze kuishi. Tunatafuta ili kupeana mpaka mwisho wa maisha yetu basi.